Lakini kwa juhudi ambazo serikali inayofanya kuanzia juu mpaka chini, DC wetu halali usiku na mchana. Leo Jumapili ni siku ya weekend, lakini amekuja kututembelea. Tunasema watu wabezwe, na ikiwezekana kama si wenzetu wakae pembeni, wajitathimini. Wajitathimini, wakae pembeni, waachie watu wafanye kazi. Hii kijani inaonekana hapa kwa sababu ya juhudi ya serikali. Vijana wameuza mua msimu huu, wameuza tani 381. Fedha ambazo wameingiza karibu milioni 10. Wana mtaji sasa hivi, wakiongezewa shamba wanaweza kuongeza. Kipindi cha nyuma ilikuwa haipo hivi. Leo sasa unabeza juhudi za serikali, hatuwezi kufikia malengo.
Sisi kama wakulima tusikubaliane na maneno ya wanasiasa, sawa, kutugombanisha na serikali yetu pendwa ya awamu ya sita, kwa sababu serikali hii sisi inatujali kwa vitendo. Tunaona tunakwenda kule tunatoa hela shilingi 70,000, tunanunua mbolea 120,000. Maana yake hapo hakuna siasa, kazi zinafanyika.
Mimi kinachonishangaa kumsikia Bashiru akitangaza wazi wazi kwamba wakulima tunaonewa. Hapo ndio namshangaa sana Bashiru. Sisi wakulima hatuonewi, hasa wakulima wote wa wilaya hii ya Kilosa. Sijawahi sikia mahali kuna mtu anaonewa, na anasema mama anaupiga mwingi. Mama Samia kaweza kutupa mbolea ya ruzuku, kwa nini tusimshukuru? Ni yeye ni mtu asiyekuwa na fadhila. Mama Samia kambeba tu kumpa ubunge, hawezi kushukuru hapo? Bado anatuchonganisha sisi na serikali. Sisi kama wakulima tunampa taarifa kabisa, kama kwamba atadhani tutamfata yeye, kapotea njia. Sisi wakulima wa Kilosa tunakataa kabisa kwamba hana fadhila, wala asiyeshukuru kidogo hata shukuru kabisa. Mimi nasema Kilosa tumeshikamana, wakulima wote tunamshukuru mama kwa kupunguza bei ya mbolea, kutupa kama ruzuku. Na mimi jana tu nimepata mifuko 40 ya DAP, nimeanza kuandaa shamba langu la mua.
Mimi naona kwamba hao ni maadui.
Wakulima wa Kilosa pamoja na serikali ya Kilosa ni kwamba kama anataka kujifunza aje, lakini na mimi nitoe rai hapa. Kuna viongozi wa MVIWATA. MVIWATA inafanya kazi nzuri sana katika wilaya yangu ya Kilosa. Niwaambie, MVIWATA wanafanya kazi nzuri sana katika wilaya ya Kilosa. Kwanza tumejengewa masoko kupitia MVIWATA. Sasa niwaombe viongozi wa MVIWATA, msitie doa kwenye taasisi yenu, msiwape majukwaa watu ambao wanawachafua taasisi ya MVIWATA. Huyu bwana mkubwa anachafua taasisi ya MVIWATA. Sisi tunaithamini MVIWATA, lakini msikubali kutumika. Mkitumika hatutabaki salama. MVIWATA wamekuwa wanashirikiana vizuri na serikali ya wilaya. Tuna masoko la kwanza, soko la vitunguu wapi kule Malolo. Na sasa hivi tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi wa MVIWATA namna ya kuanzisha soko jingine. Kwa MVIWATA sisi tunashirikiana nao vizuri sana. Sasa nitoe rai tu kwamba wasikubali kutumika. Wasiwaalike watu katika vikao vyao ambavyo wataharibu mustakabali mzima wa MVIWATA. Sisi tunathamini MVIWATA kama serikali ya wilaya ya Kilosa, lakini hatuthamini wale watu ambao wanatumia majukwaa ya MVIWATA. Na niwaambie tu, yeye ni kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, na ni vema akajitafakari sasa kwamba kazi ambayo wanaifanya ya kuwachonganisha wakulima na serikali. Leo anasema mseme Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Tuje tumwambie namna ambavyo katika wilaya ya Kilosa watalii walivyoongezeka. Vijana ukienda pale Mikumi wameongezeka, wamepata ajira nyingi sana. Mwaka jana tu Julai mpaka Oktoba, Novemba mwezi kama huu, tulikuwa na watalii ambao sio zaidi ya 11,000. Lakini leo kuanzia Julai mwaka huu, Mheshimiwa Rais baada ya Royal Tour, Mheshimiwa Rais, leo kuanzia Oktoba, Julai mwaka huu 2022 mpaka mwezi wa 11 mwaka huu, zaidi ya wageni 42,000 wameshafika pale Mikumi. Ni ajira ambayo vijana wanaipata. Sasa yeye kama hajui kama vijana wanapata ajira kupitia ziara za Mheshimiwa Rais, kupitia Royal Tour, aje Mikumi tumfundishe, aje Kilosa tumfundishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.